Michezo yote itachezwa.
Huyo atasita bado wake mmoja anadaiwa.
Mchezo tuzoea hao. Meja. Wa kujitetea.
Unajua Meja yaani Meja ndio imeruhusiwa formula nyingi, yaani zaidi ya formula hata 50. Meja. Ile kesi ya Meja hiyo piano. Hiyo piano. Kwe kwe. Kuanza kuna wengine yani anakuwa na formula hizi. Sasa hiyo Meja inaweza kaanza Meja lakini akawa na formula mbili. Isipokuwa mwenzake anapoanza Meja anapopelekea ile mikato yote anajua namna hiyo. Iko hivyo. Na kuna mchezaji mwingine anakuwa anasubiria bao la kuzuia. Mimi mara nyingi huwa sipendagi kuanza. Mimi napendaga kuzuia alafu nije sasa nianze.
Yaani kwa nini kuna makundi ni underdog? Yaani mbwa wa chini. Unaelewa? Kwa nini 30 kwa mchezaji?
Ndio maana unapigika sana Amani, unajua wewe?
Sio underdog mwalimu. Kwa nini mwanao kutafsiri mnavyodharaulisha? Yaani wa
Yaani
Tatizo ni kwamba Amani na Nagasa wanasema hivi underdog.
chini underdog imekaa kilugha.
Wewe unatafsirije?
Ni mbwa wa chini. Unajua kuna vitu vingine havitaki kutafsiriwa.
Underdog maana yake nini?
Unajua kuna baadhi ya vitu vingine ukitaja Kiingereza vimekaa vizuri. Ila mtu akitafsiri Kiswahili. Au calm down. Calm down.
Yaani hiyo mbwa chini ametafsiri gani?
Calm down. Underdog. Unajua kuna michuano ilikuja pale akaingia Katenda. Katenda kaingia kama mbwa wa chini. Pale
yule mzee yuko wapi kwanza?
kaenda Mombasa kufundisha wabaya.
Mombasa ipo. Yaani hapa kuna vituko hapa. Mombasa hii hapa ya Kenya.
Hapo Gongo la Mboto.
Mombasa ya hapa ya Kenya.
Mombasa hapo kwa
Gongo la Mboto. Ndio aliporudi kipindi kile na shati lake la minazi. Kutoka Mombasa.
Ya Bahama. Shati ile inaitwa Bahama.
underdog.
Ile mechi unajua mbwa wa chini.
Kocha tena aliingia kama
Hapo ukaingia kama vile ukaongea sana.
aliongea.
Alafu Jatenda akakupa mbili za haraka haraka.
Yaani ukienda kijijini salimia wakubwa.
20 kwa mchezaji. Salimia wazee.
Ukienda kijijini salimia wazee.
Katende huyo.
Anaambia mimi ukienda kijijini salimia wazee. Na wazee wakwambia usipige pige vifui mateke, kubali. Peleka huyo.
20 kwa mchezaji.